Wanafunzi na walimu wa shule za msingi za Buongo na Bubamba huko Budalangi katika kaunti ya Busia wanapitia hali ngumu kufikia shuleni, kwani inawabidi wavuke maji ya mafuriko kwa kutumia mitumbwi iliyoezekwa kwa takriban saa moja kabla ya kufika shuleni. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Safari ya kwenda shule ni ya aina yake eneo hili la Budalangi. Wanafunzi hawa wa shule za msingi za Buongo na Bubamba wanaelekea kukata kiu ya elimu kwa kutumia mtumbwi huu bila hata mavazi ya usalama majini. Mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 11 ndiye nahodha. Wenzake wana matumaini kuwa atawavukisha salama, ila anajipiga moyo konde licha ya hofu iliyojaa moyoni haswa panapokuwa na mawimbi makali.
Sasa tunateseka sana, tuna madarasa tuko na madogo, tuko na boti ndogo na watu tuko wengi. Tukifika pale kuvuka, na kuna mwingine ambaye anatuvukishanga.
Mbali na changamoto ya kufika shuleni salama, mbu waliojaa darasani ni kero, kwani maji yaliyotapakaa yanawapa wadudu hao nafasi ya kuzaana kwa wingi. Vyoo vimejaa maji na wanafunzi kwa walimu wamelazimika kutumia choo kimoja ambacho kiko hali duni. Changamoto hizi zinawapa mengi ya kuwazia, kuu likiwa iwapo watafaulu kwenye mitihani ya kitaifa. Walimu nao hawajasazwa kwa masaibu, kwani mitumbwi wanayotumia si thabiti.
Tunatarajia kwamba watoto wao wamefika shuleni kufikia saa 2. Inabidi kwamba inabeba watoto kama 9 tu, kwa sababu wakikaa watatu watatu, watoto 9 peke yao na mwendeshaji. Sasa inabidi watoto wakae muda mrefu, wanafika shuleni kama wamechelewa, na walimu hawawezi kutangulia watoto, wanataka waone watoto kwanza wamefika shuleni. Sasa walimu nao tena wanacheleweshwa hasa zaidi kwa sababu njia ni ndefu.
Jamii ya shule hizi sasa inaitaka serikali kuingilia kati na kuwatafutia njia mbadala ya kufika shuleni humo pasi na kuhatarisha maisha yao. Jane Cherotich kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.